Hello my people, welcome back again to DNTV, where we give you the latest trending news about politics, society, entertainment, celebrities, and also people. If you're new in this channel, remember to subscribe, hit the notification button, like, share, and also leave your opinion in the comment section below. So, yesterday, OCS managed to send a video to Team Senior Dave akisema kuwa IPOA ni msaliti, alitikia kukula hongo na ambaye aliweza kupewa na the fake DCI Katana. OCS alisema hivyo akiwa very confident na inaonekana ni kama ni ukweli kwa sababu mafans wengi wa Senior Dave wameweza kusema kuwa wanashuku huyu IPOA Dennis kwa sababu anaonekana kuwa amenyamaza sana. Why? Alafu tena hashiki huyu OCS, anasema hakuna evidence ya kutosha. How? What about kuna video inaonyeshana kuwa OCS alisema ameua watu 43 people including yule mtoto wa shule na bibi ya ofisa mwenzake. Kwa nini IPOA asipeleke hiyo evidence ikue, asipeleke hiyo video ikue kama evidence aweze kushika huyo OCS? Alafu tena ile simu tuliweza kupiga kutumia bibi ya OCS, huyu OCS alisema kuwa anataka kutoa Senior Dave kafara na anampeleka police station mchana, alafu usiku anamrudisha, anamtesa ili iwe funzo kwa wengine. Mbona hiyo phone call asipeleke ikuwe kama evidence ya kushika huyu OCS? Huyu OCS anataka kusafisha jina kwa Wakenya, hataki Wakenya waone kama ako na makosa, anataka kuharibia huyu IPOA Dennis jina, asemekane hadi yeye ni msaliti. Na huyu IPOA Dennis akikosa kuwa mwangalifu sana, hadi yeye ni msaliti. Kwa sababu gani? Sijui kwa nini ameweza kunyamaza hivyo. Alafu tena kuna hii video nilikuwa nimepost one week ago, nikaanza kueleza mafans wa Senior Dave kwa nini nashuku huyu IPOA Dennis. Mafans wa Senior Dave waliweza kunitusi sana, wakanitusi, lakini mimi bado it was my opinion. Kama mtazamaji, it's your first time in this video, ningekuomba uende uangalie hiyo video about 4 days ago nilikuwa nimesema tunamshuku huyu IPOA Dennis, muangalie muone kama ni ukweli, kwa sababu mi kuna kitu inaniambianga hadi ni kama vision. Kuna kitu ilikuwa inaniambia huyu IPOA Dennis huyu ni kama ni msaliti. So my people, kama IPOA Dennis ni msaliti, tunafaa tufanye nini? Tunafaa tutafute IPOA mwingine akuje arrest huyu OCS, kwa sababu huyu IPOA akishindwa na kazi hatuwezi kaa hapo. Kumbuka huyu IPOA ni kama hadi ako na uoga, kama si msaliti, huyu IPOA ni kama ako na uoga. Kwa sababu gani? Kumbuka gari yake iliharibiwa yote, gari iko imeharibiwa na ni gari ya loan. Anaweza kuwa na uoga wa kuchunguza hawa magaidi. Alafu tena hawa akina Bravo ni magaidi, wanaweza kuwa wamechukua mmoja wa familia ya IPOA wanamficha, alafu wanaambia IPOA ukikosa kumaliza hii kesi ya Senior Dave tutamaliza. So ndo maana huyu IPOA anasema kila wakati akipata Senior Dave hii kesi ya OCS atamalizana nayo, hatataka mambo na kesi ya OCS tena, ataacha Frederick na OCS na beef zao huko, yeye anataka tu kuona Senior Dave. Hiyo video inaonyeshana directly IPOA alikuwa anasema kuwa mafans wakisema aendelee na kesi, yeye ataendelea, lakini wakikosa kusema, yeye haendelei na hiyo kesi kwa sababu amechoka na hizi mambo. Hauoni mafans hamuoni ni kama amepewa pesa, ndo maana anataka kuondokea hii kesi akipata Senior Dave. Yani wakuwe walimake deal wakasema yeye akipata Senior Dave ataondokea hii kesi kabisa, kama vile Charles alikuwa amepanga a deal waende huko kwa msitu ajifanye amepigwa risasi, yaondokea hii kesi kabisa. So my people, tuendelee kuombea Senior Dave kwa sababu mambo imechemka. Ni kubaya huyu IPOA Dennis, watu wengi wanamshuku na hatuwezi kuwa tukimshuku hivyo ati ovyo ovyo. No, there is something. Kwanza mimi niliweza kupost 4 days ago, my fan, enda pale hivyo Kwa video zangu za 4 days ago utaweza kuona post nilikuwa nimesema IPOA ni kama ni msaliti na mshuku. Utaona vile vitu zote nimeelezea kwa nini nashuku IPOA Dennis ni msaliti. Remember to subscribe and also stay tuned.